Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo tuna mada ambayo tumeiandaa, nataka tuishare ili ikusaidie kwenye maisha yako ya mahusiano. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukikubali kulala na mwanaume mwenye mambo haya 8, basi sahau kuolewa. Inawezekana kwenye maisha yako unatamani kuolewa na umempata mtu, na yawezekana umeshajiridhisha kwamba huyu sasa lazima anioe. Lakini ukiona mwanaume yeyote ambaye uko naye kwenye mahusiano ana mambo haya 8, yani anza kupunguza asilimia za kuolewa kwake, na ikiwezekana fanya 0%. Kitu cha kwanza au jambo la kwanza ambalo atakuwa nalo, ambaye ni mwanaume ambaye sio muoaji, ni yule anayependa mapenzi kinyume na utaratibu wa kawaida. Ukiona ni mwanaume ambaye ameshaathirika kisaikolojia, ameshaharibika akili, yani hajali utu, anataka afanye kama wanyama, hakutambui wewe kama mwanadamu, anakuona kama mnyama, anataka akutese, akunyanyase, akuendeshe, akufanyie ukatili. Yani huyo ni mtu ambaye hata kama umkomalie, unakomalia tatizo kubwa ambalo litagharimu maisha yako. Mtu akishaleta mawazo ya kuhitaji ushiriki naye kinyume na utaratibu, jua huyo ni mharibifu, na kazi kubwa ya kuweza kumuondoa mharibifu ni kumuondoa kwenye maisha yako. Huyo sio wa kuonea haya. Yani ukiona ana tabia za hivyo, yani ondoa haraka sana, kwa sababu unakaribisha matatizo makubwa kwenye maisha yako. Lakini wa pili, anayekulevya kwa maneno bila matendo. Ushawahi kuona mwanaume kwamba yeye kila siku my dear, I love you, I miss you, yani siwezi nikaishi bila wewe, yani nikikuona natamani hata nikuingize leo, nikuoe, nikuweke kwenye mahusiano. Lakini mtu ambaye alishawahi kukwambia kwamba nataka nikuoe tena mwezi fulani, lakini unashangaa ni maneno tu, matendo hakuna. Yaani ukijaribu kumshawishi tena, muda mwingine ukimwambia anakasirika, ukimwambia ananuna, ukimwambia yani anabadilika, unaanza kuogopa, unahisi hivi ni huyu ambaye huwa ananipa maneno matamu au sasa nina simba kwenye mahusiano? Kwa hiyo lazima ifikie hatua uweze kuwagundua watu. Mwanaume akiwa ni wa hivi, anakushawishi kwa maneno matamu lakini vitendo sufuri. Huyo sio wa kukoma naye, kwa sababu atakuchelewesha na mwisho wa mwisho utawapoteza waoaji. Lakini watatu ni anayekuficha kila kitu, yaani hataki malengo yake yajue, hataki ajue wewe ana malengo na wewe yapi. Yaani unashangaa upo na mwanaume ukimuuliza hivi tuna hatima gani kwenye haya mahusiano, hivi tutaoana lini? Hivi tutaenda kujitambulisha lini? Unashangaa anachokwambia, anakwambia we subiri tu nitakwambia, we tulia tu, mbona una haraka? Yaani anatengeneza maneno ya kuzidi kukuficha, kuzidi kukuingiza kwenye upofu, lakini atakwambia nitakuoa. Hicho yawezekana hashindi kukwambia kwa sababu anakwambia hivyo, anakupa uhakika huo kwa sababu anataka azidi kukufaidi. Kwa hiyo ndio maana lazima uweze kusoma nia, uweze kumgundua mtu mapema kabla ya kukupotezea muda kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ni asiyehitaji ujulikane kwa ndugu, jamaa au marafiki. Ushawahi kuona upo kwenye mahusiano na mwanaume fulani anahitaji ashiriki na wewe tendo la ndoa, muda mwingine anakupeleka usiku, atakupigia simu ni usiku kwa usiku, au hataki uonekane mazingira ya nyumbani, anakupeleka gesti. Ushawahi kuona mwanaume wa hivyo kwamba akihitaji, yani hahitaji mpite hata njiani mchana, ni usiku tu, au hata kama ni mchana basi mpite maeneo ya uchochoroni ambako watu hawatowaona, na mnajikuta mnazama hata uchochoroni kwenye gesti au kwenye nyumba yake, au unapita mlango kabisa wa nyumba. Kwa hiyo wale watu public, ndugu, jamaa, marafiki, hataki mtu yeyote akujue. Ni mtu ambaye anakuficha, anafanya vitu kwa siri juu yako. Jua mtu ambaye hataki uwe public, ina maana kuna mtu ambaye anamweka public, kuna mtu ambaye anampa kipaumbele, kuna mtu ambaye anampa nafasi, yule ndo mwenye malengo naye. Lakini wewe ambaye anataka akutumie, akuache, atakuficha ili asije akaharibu. Kwa hiyo lazima ugundue mapema. Lakini cha tano, unashangaa ni yule asiyetimiza ahadi. Ni ahadi sasa, ni mwaka wa pili umepita, mwaka wa tatu, miezi 6 zimepita, miezi 9, miezi 10, Mwaka mmoja umepita. Alishawahi kukwambia kwamba tutaoana, na muda mwingine alikupangia ahadi kwamba siku fulani mtaenda kujitambulisha, au siku fulani lazima ndoa ifungwe.
Siku fulani lazima nipeleke mahali, lakini siku ikifika unashangaa huyo muda mwingine hapokei simu, huyo muda mwingine anaanza kukasirika, kuleta visingizio, oh, mara bado sijui nini, kazi imeenda hivi, mara biashara hazijaenda vizuri, mara ukimwambia ngoja twende, hamna haja, si tunaenda tunajitambulisha tu, tunaoana, hata mahali tutapeleka. Kwambia mimi kwanza nifanye maandalizi yangu, nikae vizuri, nijiandae. Sasa ukiona ni wa hivyo, jua anatengeneza mind trick kwamba azidi kufaidi kitu kwako, alafu wewe uzidi kupoteza muda. Tambua mapema, stuka mapema kabla haujapotea. Lakini kitu cha sita ni anayebadilika badilika. Leo ni Asha, kesho ni Juma, Mwajuma, kesho ni Amina. Yaani leo ana hasira, kesho anacheka, kesho kutwa amenuna, kesho kutwa ana majonzi. Yaani mtu ambaye yani kama kinyonga. Na mwingine kutaja tu neno lolote moja tu inaweza limbadilisha, hata muda mwingine awe na hasira sana. Yaani mtu ambaye hawezi akacontrol hisia zake. Ni mtu ambaye ukimwambia hichi ghafla amebadilika, ghafla. Yaani mtu ambaye ukikaa naye kwenye maisha, ina maana lazima ujipange, uwe na moyo mgumu, kwa sababu sasa hivi anacheka, lakini huwezi ukajua kitakachotokea baadaye. Huyo ni mtu ambaye hata kwenye kukuoa itakuwa ni ngumu. Leo inawezekana upange naye vizuri kwamba tutaoana tufanyeje, lakini kesho yake anabadilika. Na unaweza ushangae anamleta mtu mwingine mbele yako, anamwambiaje, nimeoa sasa hivi, nipo kwenye mahusiano sasa hivi, nimeshampata wa ndoto zangu. Sasa unaanza kujiuliza, nimepoteza naye miaka hii yote, nimeishi naye, nimeshiriki naye, nimejitoa kwake, nimefanya kila kitu, hakuna kitu cha siri ambacho nimekiacha kwenye maisha yangu. Lakini huyo huyo nilomfanyia hivyo ndo huyo huyo anayenitambulisha mtu ili aniumize live. Huyo ana roho gani? Kwa hiyo muda mwingine hukuweza kusoma ishara mapema. Lakini kitu cha saba, unashangaa ni mtu ambaye hapangi tarehe na muda mwafaka wa kuoana. Nataka nikwambie hivi, kwenye kuoana sio tena mbwembwe za kusema mwezi ujao, mwaka ujao, miaka miwili ijayo tutaoana. Hapana, sema tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani tutapeleka mahali tukitoka, siku inayofuata au tarehe fulani tunafanya. Kwa hiyo ukienda naye, imradi unachotakiwa pale, usishiriki naye, usimweke karibu kupitiliza, usiweke kama mwanamke au mwanaume na wakati hamjaona yule mtu. Sasa unachotakiwa kufanya pale ni kuhakikisha zile tarehe zinatimia. Ukiona mtu ambaye ameshakiuka tarehe moja, jua ya pili inayofuata atakiuka. Si beta tengeneza mazingira umuondoe. Ndio maana mimi kwenye maisha ya uchumba sitaki uwe umelewa mtu. Yaani ni mchumba yule, ni muda wa kumchunguza. Kwa sio muda wa kulewa naye kimapenzi, sio muda wa kuendeshwa na hisia. Tofauti na hapo utateswa, utanyanyaswa, utaendeshwa na matokeo yake ndoto zako zitakufa. Lakini kitu cha nane ni anayekununia siku ukimnyima tendo. Yaani unaweza ushangae, upo na mtu, upo na mchumba, mpo kwenye mahusiano, lakini siku ukimnyima, ukimwambia mimi leo sijisikii vizuri, au leo nipo kwenye siku zangu, au leo sitaki kwanza mpaka tuoane, au yani muda mwingine atakufutia namba, muda mwingine atakukimbia, muda mwingine atakununia, muda mwingine atakupita na kukaushia kama hakujui. Lakini siku akiwa anahitaji kushiriki nawe tendo, oh my dear, I miss you, sasa niko sehemu fulani, unaweza unikute guest fulani, unaweza unikute sehemu fulani, njoo nyumbani, najisikia. Yani atakubembeleza useme oh my God, what a beautiful word is this. Yani utaona ni maneno matamu mazuri, yanafariji, yanajenga, yanaimarisha, yanatia moyo. Kumbe ni maneno kwa sababu anahitaji ashiriki na wewe tendo la ndoa. Nataka dada yangu, sasa hivi sio muda wa kuendeshwa na maneno tu, vitendo lazima vichukue nafasi. Lakini lazima usiendeshwe na hisia tu kwenye mapenzi, kwenye kipindi cha kumtafuta mchumba. Nasikitikia wadada wengi ambao unashangaa eti upo kwenye mahusiano na mtu eti mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, mwezi wa sita, wa saba, wa nane, unashiriki naye tendo la ndoa, unaishi naye kama mume na mke, mnavurugana, mnatukanana, mnaachana, mnarudiana. Yaani jua hapo hakuna ndoa. Si beta tambua mapema hicho kitu, mkimbie huyo jamaa mapema tu, tulia, mtu sahihi atakuja, utaolewa. Tofauti na hapo utamkomalia kwa sababu unampenda, lakini matokeo yake yatakuwa ni maumivu makali sana kwenye maisha yako. Nisingependa hayo maumivu ninayoyaona yakija kutokea kwenye maisha yako yakutokea wewe. Wewe umeshakuwa mwanadarasa, Naamini leo umebadilika, umepata kitu kwenye maisha yako. Naitwa Coach Johannes John kwenye Love Life Academy. Be a shining star. Thank you for watching.